Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the voice of miracles, ndipo hapa nikujuze taarifa njema kuhusu Young Africans na goalkeeper wao Djigui Diarra. Lakini kabla sijakujuza, asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina zote. Yapo mabati ya mgongo mpana, yapo mabati ya mgongo membamba, yapo yale ya matilio ya chengachenga pamoja na yale ya mfano wa vigae. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wacheki kwa namba ambayo unapita hapo chini ili nawe miongoni mwa wale ambao wameezeka nyumba zao na mabati ambayo yanapatikana kwenye kampuni ya Bati Quality. Faida ya kuagiza mabati na Bati Quality, wana warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Yaani kama bati litatokea mushkeli yoyote, basi wao wanakubadilishia pasipo na longolongo yoyote ile. Sasa tuende kujua nini ambacho kimemkuta Djigui Diarra screen protector. Bwana, sio siri tena kumuhusu Djigui Diarra screen protector, goalkeeper klabu ya Young Africans kutakiwa na baadhi ya vigogo, na taarifa inaeleza kwamba ni ngumu Djigui Diarra dili hili kupingana. Kwa hiyo huenda Young Africans wakaanza utaratibu wa kutafuta goalkeeper mwingine, lakini baadaye nitakujuza kiundani story hiyo, lakini kwa hivi sasa nataka nikujuze kikosi bora cha AFCON raundi ya 16, yani ile hatua ya 16 bora kimetoka kikosi, na kwenye hicho kikosi mwamba ameingia ndani. Acha nikusomee kikosi hicho, alafu kwa wakati mwingine nitakuja nikujuze kiundani timu gani ambayo inamtaka Djigui Diarra, wamefikia wapi, mkataba na Young Africans upo vipi na kadhalika. Kikosi kipo hivi. Kwanza kwenye hiki kikosi wachezaji ambao wanacheza ligi za Afrika, ligi za ndani ni wachezaji wawili tu. Mmoja anatoka katika klabu ya Al Ahly, mwingine katika klabu ya Young Africans kwa maana Djigui Diarra. Waliobaki wote wanacheza huko barani Ulaya. Golini ni Djigui Diarra, screen protector. Huyu ni goalkeeper wa klabu ya Young Africans na timu ya taifa ya Mali. Wanacheza mfumo wa 3-4-2-1. Kwa hiyo wale mabeki watatu, pembeni ni Ibrahim ambaye anapiga katika klabu ya Al Ahly na timu ya taifa ya Misri, alafu kushoto ni Bassey, huyu tunamjua anapiga katika klabu ya Fulham ya nchini England, lakini pia ni raia wa taifa la Nigeria. Na kati ni Aguerd, huyu ni raia wa Morocco lakini anakipiga katika klabu ya Olympique Marseille ya pale nchini Ufaransa. Viungo wanne kwa maana viungo wa juu, wingback ya kulia anapiga Ashraf Hakimi, anakipiga katika klabu ya Paris Saint-Germain nchini Ufaransa na ni raia wa Morocco. Na kubwa zaidi, huyu ndo mchezaji bora wa Afrika kwa maana ya African Dio, yeye ndiye ambaye amechukua. Na wingback ya kushoto anacheza Diomande, huyu anapiga katika klabu ya RB Leipzig ya huko nchini Ujerumani, raia wa Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Lakini double pivot kwa maana 6 na 8 hapo kati kuna Balela ambaye anakipiga katika klabu ya Brighton and Hove Albion na raia wa Cameroon. Taarifa njema kwa mchezaji huyu, huenda akajiunga na klabu ya Manchester United kwa msimu ujao kwa dau lisilopungua paundi milioni 100. Lakini namba 8 wake ni Issa Gueye, huyu anakipiga katika klabu ya Villarreal ama Nyambizi wa Manjano ambao wanapatikana katika taifa la Spain kwa maana kwenye ligi ya La Liga, lakini ni raia wa Senegal. Na viungo washambuliaji wa juu kwa maana kulia yupo Diallo Amadi, mchezaji wa Manchester United na timu ya taifa ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, na kiungo mshambuliaji wa kushoto ni Ademola Lookman ambaye anakipiga katika klabu ya Atalanta na timu ya taifa ya Nigeria. Taarifa njema ambayo nimepata kutoka kwake, huenda kajiunga na klabu ya Arsenal, the Gunners. Wanaangalia kama mbadala wa Leandro Trossard kwa msimu ujao, ambao Arsenal wanaamini Leandro Trossard anaenda kumaliza mkataba wake kutokana na umri na kadhalika. Kama mambo hayajaenda sawa, basi Ademola Lookman anaweza kaenda kujiunga na klabu ya Arsenal, the Gunners. Na mshambuliaji ni Adams ambaye anakipiga katika klabu ya Sevilla ya nchini Spain ama La Liga, raia wa Nigeria.
Hiko ndo kikosi ambacho unaweza ukakiona kwa hatua ya 16 bora. Yupo Djigui Diarra Screen Protector anapiga katika klabu ya Young Africans, lakini pia timu ya taifa ya Mali. Hivi ndivyo ambavyo inaendelea, na uzuri ni kwamba tayari kila kitu kimeshapangwa, kwa maana kila mtu anamjua robo fainali anaenda kukutana na nani. Sasa kwa Djigui Diarra, timu yake ya taifa ya Mali, wao wanaenda kukutana na Senegal, ambao watu wanaamini katika zile timu tatu ambazo huenda kama mabingwa ni pamoja na Senegal kutokana na ubora alioonyesha katika michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo kama Djigui Diarra na timu yake ya taifa ya Mali watafanikiwa kuwatoa hawa majiant Senegal, basi huenda upepo kabadilika na watu wakaanza kuamini zile miracles ambazo waga zinatokeaga katika michuano hii, huenda ikamkuta Mali na huenda Mali akaja kuwa bingwa wa AFCON msimu huu, kwa sababu hata bingwa mtetezi kwa maana Ivory Coast msimu uliopita yeye alimaliza akiwa kama best loser, baadaye akaja akachukua ubingwa. Labda kwa mechi zingine Misri yeye anakutana na Ivory Coast, lakini Nigeria anakutana na Algeria, huku Cameroon yeye anakutana na Morocco. Tunasubiri na tuone nani ambaye atakuja kufuzu. Basi hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, na wewe unayo nafasi ya kuchangia maoni yako kwa kukomenti hapo chini. Lakini asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mmeichagua Off Pitch TV kuwa sehemu ya nyie kupata taarifa mbalimbali. Lakini mbali na hivyo, asante kwa Double J Cleaners. Hawa ni mabingwa wa kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali. Kama una maeneo makubwa, maeneo madogo, majumbani, maofisini, magara kuhifadhia chakula na kadhalika, basi hawa wanakuja kufanyia usafi kwa bei nafuu kabisa. Lakini wanao huduma ya kuuza viwanja popote kwenye ardhi ya Tanzania. Kama unahitaji huduma, basi wasiliana nao kwa namba ambayo inapita hapo chini ili kila kitu kiwe mokide mokide. Lakini pia unaona nafasi ya wewe kutangaza biashara yako na Off Pitch TV. Tucheki kwa namba ya simu ya 0711659593. Tucheki alafu tuambie biashara yako ni ya aina gani na unahitaji tangazo la aina gani. Kuna tangazo la picha, kuna tangazo la video, lakini kuna tangazo la maneno. Wewe utatuambia unataka tangazo la aina gani, lakini pia utatuambia tangazo lako unataka likae kwa muda gani. Tunakutangazia kwa wiki, tunakutangazia kwa mwezi, kwa miezi, kwa miaka, pamoja na mkataba wa aina yoyote ambao wewe unauhitaji. Miongoni mwa faida ya kutangaza na Off Pitch TV, kutangaza kwenye YouTube, basi tunakupeleka mpaka kwenye Facebook pamoja na Instagram, ambazo huko tuna Instagram tunatumia jina la Off Pitch TV, lakini Facebook tunatumia jina la Katalambula Yusufu. Tutakutangaza vizuri kabisa na wewe utaenjoy kile ambacho unakiona, na mwenyewe utaona mabadiliko kwenye biashara yako, na kila post ambayo utaiweka basi tutakutumia inbox. Kwa hiyo utakuwa unaona na wewe utakuwa una review. Ukiona siku hujatumiwa, unayo haki pia na wewe kusema kwa nini leo hamjanifanyia kazi yangu, na ndio kitu ambacho hatutarajii na wala hatuamini kama inaweza katokea eti siku ikapita pasipo kukutangaza. Waone leo Off Pitch TV kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini ili ufaidike. Namba yao ni 0711659593. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.